Crazy Rocket now available on PMBet.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, kwa sababu nimekaa nje ya ligi takriban miaka 2 kasoro. Pia vile vile nitoe shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunilisha na yote kwa kuweza kunipa nafasi ya kwenda kutreni nchini South Africa, Johannesburg. Nimerudi kuungana na kocha wangu Lama Jaa pamoja na timu yangu Knuckles kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa Disemba pale Superdome. Kwa hiyo ombe wa Tanzania, ushindi wangu sio ni ushindi wangu tu, sababu nacheza mechi ya kimataifa, ni ushindi wa Tanzania nzima. Pia vile vile nitoe shukrani kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu. Kwa heshima na taadhima navua na kofia. Kiukweli mama, umetuheshimisha sana sisi watu wa boxing. Tunatoa shukrani kubwa sana na tunakuahidi makubwa tarehe 26, na pia vile vile waziri wetu Kassim Majaliwa, tumefurahi na tumefarijika kwa kuwa mgeni rasmi siku ya pambano. Na niwaombe mashabiki zangu, kabla siku ya pambano tumemsikia hapa kaka yetu Mafufu akisema kwamba siku ya kupima itakuwa ni saa 3 tarehe 25. Tunajua ni Krismasi, ni sikukuu, lakini pia ni sikukuu yangu vile vile Mfaume Mfaume. Timu yangu ya Knuckles inapanga mashambulizi siku ya kupima kwamba tuingie na tembo au tuingie na twiga. Lakini nimejaribu kuzungumza na kocha, amesema kwamba wanafuatilia helikopta. Kuna kakaangu Macheni, nadhani wengi mnamfahamu. Kocha akasema hapana, helikopta itamkata kichwa, anaweza hata akadandia. Na tembo anaweza akamkanyaga mtu, lakini wanaofuatilia mitandao ya kijamii nilimzungumzia sana mnyama twiga, nilimsifia, na hakuna kiumbe asiyopenda sifa. Kwa hiyo kama tukikosa tembo anaweza akamkanyaga mtu, twiga kwa kuwa nilimsifia na mimi atuleta shida. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 siku ya kupima, tarehe 26 kazi kazi. Asante.
Asante ndugu yangu Mfaume, nenda kwenye ringi pale Kapashe, zungumza na Watanzania.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile napenda kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunisimamia kwa uweledi mpaka kufikia hapa, na pia vile vile bila kusahau kuishukuru kampuni yangu ya Maisha Cashers and Food Life. Ninachotaka tu kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, nimejipanga vizuri na niko vizuri kuhakikisha natetea mkanda wangu wa WBC Africa. Kikubwa tu ni dua zenu wa Tanzania, kwa sababu tunakwenda kuliwakilisha taifa. Hakuna bondia wa tarehe 26 ambaye anacheza na mtu wa ndani, wote ni watu wa nje. Kwa hiyo ni pambano la kimataifa, tuombeeni dua ndugu zenu wa Tanzania, tuache utimu pembeni, tuangalie taifa kwanza. Asante sana. Natetea mkanda wa WBC Africa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili ningependa kuishukuru Mafia Boxing Promotion kwa hichi kinachokifanya, kwa sababu bila Mafia Boxing Promotion nafikiri vijana wengi sana tungekuwa mtaani. Na isitoshe hata kuna baadhi ya watu wanatupenda sana lakini tungekuwa tushapotea. Tatu, ningependa kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania inatokea boxing inatoka vichochoroni inakuja international sasa, kwa sababu rais anatusupport kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mimi mwenyewe sikudhani kama kuna siku moja itakuja kutokea hivi, kwa sababu hii ni mwanzo tu. Nafikiria kama miaka 5 inayokuja hiyo, kama mama atachukua kiti cha urais tena, sijui itakuwaje kwenye boxing, kwa sababu nafikiri hatutokuwa hapa tulipo, kwa sababu tunaishi maisha mabovu sana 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 sisi watu wa boxing, vijana tunaotafuta riziki yetu kwa kuvuja jasho kwa mchezo wa boxing, tunaishi maisha mabovu sana. Unaweza ukacheza fight leo, hiyo kesho kesho kutwa uko mtaani unaungaunga una kitu, aliyakuwa kwamba una jina kubwa na nini, lakini mama, Mungu amweke sana mama yetu Dr. Samia Suluhu. Naongea kwa uchungu sana kwa sababu Tunapitia vitu vingi sana, unaweza ukapigana leo ukapita wiki mbili tatu, hata hela ya kodi una. Tunajua nini tunachokipitia wenyewe tu, yani inatuuma sana. Kwa hiyo kwa upande wangu sina mengi ya kuongea. Mama, Mungu akuweke sana. Mitano tena kwa upande wangu. Nashukuru sana kwa
Makofi mengi sana kwa
Jitokeze kuja kushuhudia Frank jinsi anavyompiga yule jamaa, maana wenyewe kuna mistake kidogo ambazo walikuwa wanakosea kumpiga yule jamaa, kwa mimi nakuja kuzirekebisha na kuwapa mfano mzuri wa kumpiga yule jamaa. Kwa hiyo Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo kuja kumtazama mabondia kutoka Mafia Boxing, kuja kumtazama Frank Shagembe anafanya nini siku hiyo. Kwa hiyo naombeni support yenu, mjitokeze kwa wingi siku hiyo Watanzania kuja kututazama. Nipende pia kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuendelea kutushika mkono si mabondia, kwa kutupa sapoti. Maana hapo awali mabondia walikuwa wanapigana, lakini nguvu kidogo kwenye fedha ilikuwa ni kidogo, lakini mama kaona sio mbaya mabondia nikiweka mkono pia pale nikiwasaidia ili kuwapa motisha na morali kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo wetu wa boxing. Kwa hiyo Mama Samia nakushukuru sana, mitano tena kwangu mimi Frank Shagembe hapa. Support, shukrani sana Mama Samia, na kuahidi mamangu siku hiyo heshima iliyokuwa imepotea na nitairejesha kwa kivyovyote vile.